Hiki ni kile ambacho kinaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukujuza yale ambayo yanaendelea kushika hatamu, na kwa namna ambavyo vyombo mbalimbali vya magharibi vinaendelea kukujuza, iko pia namna tofauti ambayo vyombo vya mashariki navyo vinajuza. Inaonekana kwamba vyombo vya habari vya mashariki hivyo vinatoa ule ukweli halisi wa kile ambacho kinaendelea, lakini upande wa vyombo vya habari baadhi vya magharibi vinatoa upande wao ambao unaonyesha muda wote kwamba taifa la Ukraine ambalo linasapotiwa na mataifa mbalimbali ndilo taifa ambalo linaendelea kukonka vita hivyo, huku hali ikiwa ni mbaya, na lengo ni kuendelea kuidanganya dunia na kuionyesha dunia kwamba Ukraine yuko upande sahihi, huku Ukraine akiwa hayuko upande sahihi. Na nikwambie, timu ya rais mteule wa Marekani Donald Trump bado haijaunda mkakati wake wa kusuluhisha mgogoro wa Ukraine. Gazeti la Financial Times limeandika likiwanukuu maafisa wa Ulaya waliokutana na wanachama wa duru ya ndani ya Trump katika wiki zilizopita. Kwa kukosekana kwa mpango kazi na mpango wazi na dhahiri, utawala wa Trump unaweza kuendelea kutoa msaada kwa serikali ya Kiev baada ya kuapishwa kwa Trump mnamo Januari 20. Nikinukuu, anasema timu nzima ya Trump inatawaliwa na nguvu na inaonekana kuwa na nguvu, kwa hivyo wanarekebisha mtazamo wa Ukraine. Mmoja wa chanzo alinukuliwa akisema. Aliongeza kuwa utawala unaokuja pia ulikuja na wasiwasi juu ya ulinganisho unaofanywa na kujiondoa kwa msiba kwa Joe Biden kutoka Afghanistan, na haipendi kuona ikirudiwa nchini Ukraine. Wakati wa kampeni zake za uchaguzi, Trump alisema mara kwa mara kwamba ikiwa atachaguliwa, anakusudia kutatua mzozo wa Ukraine ndani ya masaa 24. Hata hivyo, alikiri mnamo Januari 7 kwamba mchakato wa suluhu unaweza kuchukua muda mrefu zaidi, akielezea matumaini kwamba mazungumzo yake na rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu swala hilo pamoja na masuala mengine yatafanyika mapema zaidi ya miezi 6 baada ya kuapishwa kwake. Mteule wa Trump kama mjumbe maalum wa suluhu la Ukraine, Keith Kellogg, aliambia Fox News katika mahojiano kwamba lengo lilikuwa ni kusimamisha mzozo katika siku 100. Vilevile, mzozo wa Ukraine uliruhusu nchi za magharibi kutambua vikwazo katika viwanda vyao vya kijeshi ambavyo viko mbali na kusuluhishwa. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin anasema baada ya mkutano wa kundi la mawasiliano kuhusu msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Namnukuu, mgogoro wa Ukraine ulifichua baadhi ya mapungufu katika msingi wetu wa viwanda vya ulinzi, aliwaambia waandishi wa habari katika mdahalo wa vyombo vya habari uliofanyika kwenye kituo cha anga cha Ramstein nchini Ujerumani. Anasema bado tuna kazi nyingi zaidi ya kufanya, lakini tumeimarisha sekta yetu ya ulinzi tukiwekeza karibu dola bilioni 70 nyumbani ili kuzalisha uwezo kwa ajili ya Ukraine na kujaza hisa zetu wenyewe. Mkutano wa 25 wa kikundi cha mawasiliano cha ulinzi cha Ukraine kuhusu kuratibu usambazaji wa silaha kwa Kiev ulifanyika katika uwanja wa ndege wa Ramstein nchini Ujerumani mnamo Januari 9. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea kushika hatamu katika vita hivyo vya Urusi dhidi ya Ukraine, kwingineko ni kwamba nchi za NATO ambazo ni wanachama wa muungano zinaendelea na zitaendelea kusafirisha ndege za kivita hadi Ukraine na mizinga. Waziri wa ulinzi wa Poland Władysław Kamiński anawaambia waandishi wa habari baada ya mkutano wa 25 wa kikundi kazi kinachosimamia kuratibu usafirishaji wa kijeshi kwenda Ukraine. Anasema wakati wa mkutano wa kikundi cha mawasiliano kuhusu Ukraine, niliwasilisha ramani ya muungano wetu kwa ajili ya kuimarisha uwezo wa kivita wa Ukraine na taarifa kuhusu uhamisho unaofuata. Nchi zote zilizoshiriki katika mkutano huu zinajitayarisha kwa msaada zaidi na uwasilishaji wa siku zijazo kwa Ukraine, waziri huyo alisema. Vile vile ni kwamba kazi ya kundi la ulinzi la Ukraine inaweza kutiliwa shaka kufuatia kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump. Gazeti la New York Times linaripoti. Nikinukuu, limeandika ikiwa kundi hilo linaendesha au linaendelea chini ya uongozi wa utawala unaokuja haijulikani. Mradi Trump ana mashaka makubwa ya kuunga mkono Ukraine, anaweka hisa ndogo sana katika ushirikiano na ameonyesha upendeleo kwa Putin wa Urusi. Maafisa kadhaa wa Pentagon wanaamini kuwa iwapo Trump ataamua kujiondoa kwenye kundi hilo, huenda nchi nyingine ikaingilia na kuchukua mamlaka. Wakati huo huo, gazeti hilo halikutabiri nani anaweza kushika uongozi badala ya Marekani au pale Marekani atakapojiondoa kuweza kufadhili taifa la Ukraine katika vita vyake dhidi ya Urusi, ambapo Ukraine anasema ni vita vya Urusi kumvamia, lakini Urusi anasema ni operation maalum. Vilevile Ujerumani inapanga kutoa mafunzo kwa wanajeshi 10,000 zaidi wa Ukraine kwa mwaka 2025. Waziri wa Ulinzi Boris Pistorius anawaambia waandishi wa habari kando ya mkutano wao huko Ramstein, Ujerumani. Anasema katika mwaka mpya tutaendelea kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine. Lengo letu ni kuwafunza wanajeshi 10,000 mwaka huu pia. Kulingana na waziri huyo, zaidi ya wanajeshi 19,000 wa Ukraine tayari wamepata mafunzo nchini Ujerumani. Na haijatolewa rasmi takwimu kwamba katika wanajeshi hao 19,000 waliopata mafunzo huko Ujerumani wameleta faida ipi katika uwanja wa vita kwa upande wa Ukraine. Vilevile wanachama wa NATO wa Ulaya wametoa wito wa kuendelea na kazi ya kundi hilo la kuratibu misaada ya kijeshi kwa Ukraine katika uwanja wa ndege wa Ramstein nchini Ujerumani. Waziri wa ulinzi wa Poland, Wladyslaw, anawaambia waandishi wa habari. Anasema, nilianza kwa ziara kwa kukutana na mawaziri wa ulinzi wa Ujerumani, Italia na Uingereza. Kila mtu katika eneo hili anataka kuendeleza muundo huu kwa ushiriki na jukumu muhimu la Marekani, waziri huyo alibainisha. Kwa mujibu wa kituo cha habari cha TVP, kwa mujibu wa waziri huyo, washiriki wote wa mkutano huo wanaidhinisha kazi hiyo ndani ya muundo wa Ramstein, na nafasi ya utawala mpya wa Marekani pekee ndio inabaki kuwa tofauti. Hivyo wale ambao walikuwa wanafikiri vita vya Urusi dhidi ya Ukraine vingeweza kutamatika kwa mwaka 2025, nikwambie kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump kutakuja na uamuzi kamili. Vilevile muungano wa kimataifa wa ndege zisizo na rubani kwa ajili ya Ukraine utakabidhi ndege 30,000 zisizo na rubani kwa jeshi la Ukraine. Waziri wa ulinzi wa Uingereza John Healey na waziri wa ulinzi wa Latvia Andris Spruds wanatangaza kwenye mkutano wa 25 wa kikundi hicho uliofanyika huko Ramstein, Ujerumani. Wizara ya ulinzi ya Uingereza ilisema katika taarifa kwa vyombo vya habari kwamba ufadhili wa ndege hizo mpya 30,000 unatoka Uingereza, Denmark, Uholanzi, Latvia na Uswizi. Muungano wa uwezo wa ndege zisizo na rubani Drone Capability Coalition ulianzishwa mwezi Novemba mwaka 2024 na Uingereza na Latvia ili kusaidia Ukraine kwa uwezo wa ufuatiliaji na mashambulizi usiotumia askari bali wenye kutumia vifaa zaidi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kumbuka yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita hivi vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua, endelee kupata nafasi ya kufahamu kwa kina. Vile vile nikwambie, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy anaamini kwamba suluhu la mzozo wa Ukraine unaopatanishwa na utawala wa Donald Trump huenda ikafikiwa mapema mwishoni mwa Aprili. Anasema Donald Trump bado hayuko madarakani. Nadhani dalili ni kutokana na kile nilichoona katika siku chache zilizopita, kusukuma nyuma kidogo, kwa maana hii kwamba kwa njia fulani makubaliano yatafikiwa Januari 21. Nadhani hilo sasa haliwezekani, mwanadiplomasia huyo mkuu wa Uingereza alisema akizungumzia kiapo cha Trump kabla ya uchaguzi kusuluhisha mzozo wa Ukraine kwa siku moja iwapo atarejea ikulu ya White House. Na tunasikia hili kwa kweli, ratiba imesogezwa chini kwa kiasi fulani kuelekea Pasaka. Mnamo 2025 Wakatoliki wa Protestant na wa Orthodox wa Urusi wao husherehekea Pasaka siku hiyo hiyo. Katika uchaguzi wa urais wa Marekani uliofanyika Novemba 5, 2024, Trump wa chama cha Republican alimshinda mpinzani wake wa chama cha Democratic, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Na Trump ataapishwa kama rais wa 47 wa Marekani mnamo Januari 20, 2025. Vile vile, Marekani itatenga mfuko mpya wa msaada wa kijeshi kwa serikali ya Kiev yenye thamani ya dola milioni 500 ili kudumisha kundi la ndege za kivita za F-16 za Kiev. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin anasema, ninatangaza leo kifurushi kingine cha mamlaka ya draw ya rais yenye thamani ya takriban dola milioni 500. Inajumuisha makombora ya ziada kwa ulinzi wa anga wa Ukraine, risasi zaidi na ndege zisizo na rubani na silaha nyingine za ardhini, vifaa vingine vya kusaidia ndege za F-16 kwa Ukraine, alisema. Uwezo katika kifurushi hicho unajumuisha makombora ya AIM-7, RIM-7, AM-9M kwa ulinzi wa anga, mifumo ya madaraja ya kivita pamoja na silaha ndogo na risasi. Marekani pia itatoa vipuli, vifaa vya ziada, huduma, mafunzo na usafiri. Utaratibu wa mamlaka ya kuteka mapato ya rais PDA unamruhusu rais wa Marekani kuwasilisha silaha kwa mshirika wa kigeni bila idhini ya bunge iwapo hali ya dharura itatokea. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika juhudi zake za kuondoa upinzani amebadilisha hali ya kisiasa ya Ukraine kuwa nyika ya kisiasa na kumpa fursa nzuri katika uchaguzi ujao wa rais. Vladimir Zarkin, naibu mkurugenzi katika taasisi ya nchi za CIS, anasema.
Ana nafasi kubwa ya kuchaguliwa tena kwa sababu kuna pengo la kisiasa linalomzunguka, kwani upinzani wowote umeondolewa kikamilifu, alisema. Hata hivyo, kutokana na maendeleo yanayoendelea katika mstari wa mbele, nafasi yake inapungua kwa kila siku ya mapigano. Mfanyakazi mwenzake Andrei Bystritsky, mwenyekiti wa bodi ya wakfu wa maendeleo na usaidizi wa klabu ya majadiliano ya kimataifa Valdai, alishiriki mtazamo sawa. Kwa kuzingatia hali ya sasa ya Ukraine na jinsi mchakato wa uchaguzi unavyoweza kutokea, basi ndio labda, mtaalamu huyo alisema, akijibu swali juu ya uwezekano wa Zelensky kuchaguliwa tena. Aliona kuwa majadiliano kuhusu uchaguzi wa Ukraine yanabaki kuwa ya kinadharia. Vile vile, mamlaka za Marekani zinakubali kwamba uwasilishaji wa silaha kama vile makombora ballistic ya ATACMS, ndege za F-16 na vifaru vya Abrams haujabadilisha hali katika uwanja wa vita kwa niaba ya Kiev. Afisa wa Marekani ambaye hakutajwa jina anasema kupitia chombo cha habari cha Reuters. Kulingana na afisa huyo, msaada wa kijeshi uliotajwa haujatoa mafanikio makubwa kwa Ukraine kwenye uwanja wa vita. Afisa huyo pia alisema kuwa sehemu kubwa ya silaha zilizoahidiwa tayari zimewasilishwa, wakati silaha zilizosalia kwa sasa zinawasilishwa Ukraine. Alibainisha kuwa hifadhi ya muhimu ya Kiev ipo kwenye nafasi ya afya. Wakuu wa Urusi wamesema mara kwa mara kwamba kusukuma Ukraine kwenye silaha hakutapunguza azimio la Urusi na hakutabadilisha maendeleo ya operesheni maalum ya kijeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke kwa Robert Fico ambaye huyu ni waziri mkuu wa Slovakia. Anasema taifa hilo litaweka hatua kali dhidi ya Ukraine ikiwa matatizo yanayohusiana na usafirishaji wa gesi hayatatatuliwa. Kulingana na waziri mkuu, hatua hizo zinaweza kujumuisha kusitisha misaada ya kibinadamu pamoja na kusimamisha au kupunguza msaada kwa wakimbizi. Kwa kuongezea, Slovakia inaweza kusimamisha usambazaji wa umeme wa dharura kwa Ukraine, shirika hilo lilisema. Fico aliongeza kuwa Slovakia pia inaweza kutumia kura yake ya turufu katika AU kwenye masuala yanayohusiana na Ukraine. Siku ya Jumatatu, waziri mkuu wa Slovakia alisema kuwa duru mpya ya mashauriano ya Umoja wa Ulaya kuhusu gesi ambayo ilipangwa kufanyika Januari 7 ilitatizwa kwa vile wajumbe wa Ukraine hawakufika. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kumbuka hichi ni kile ambacho kinaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, ambavyo vita hivi vilipoanza tu vilifanikiwa kwa asilimia kubwa kutikisa ulimwengu na kutikisa kila nchi kwa namna ambavyo mataifa haya yalivyokuwa yameshikilia uchumi wa mafuta, uchumi pia upande wa mazao mbalimbali ya chakula. Kwingineko, vikosi vya jeshi la Ukraine vilivyotumwa kwenye mpaka wa Kursk vinagonga ukuta ndani ya wiki mbili zijazo. Ralph Bosshard, kanali mstaafu wa Uswizi na mtaalamu wa mikakati ya kisiasa na kijeshi, anasema kwa maoni yake, maiti za jeshi ambazo Ukraine ilituma kwa mkoa wa Kursk kufanya mashambulizi ya kupinga itafikia kikomo cha uwezo wake katika siku 10 hadi 14 na itabidi kupunguza ukubwa wa shughuli za kijeshi. Matokeo ya mashambulio yao yanaweza kuchukuliwa kuwa yameshindwa isipokuwa wasonge mbele angalau kilomita 50 kufikia wakati huo. Bosshard anasema kwamba lengo la operation ya mashambulizi ya Kiukraine katika mkoa wa Kursk daima imekuwa haijulikani. Chama kilichozidi idadi lazima izingatie lengo lake la msingi badala ya kupoteza askari kufungua nyanja za upili, alielezea. Ikiwa lengo la shambulio hilo lilikuwa ni kuifanya Urusi iondoe vikosi vyake kutoka miji ya Kurakhovo na Krasnoarmeysk inayoitwa Pokrovsk nchini Ukraine, basi Ukraine ilishindwa kulifanikisha, Luteni Kanali mstaafu alibainisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile mamlaka ya Ukraine imepitisha rasmi sheria kuhusu mafunzo ya kimsingi ya kijeshi, ukiondoa kuandikishwa kwa lazima kwa wanawake kwenye jeshi la Ukraine. Mwanachama bunge Alexei Goncharenko anasema mafunzo ya kimsingi ya kijeshi ni ya hiari kwa wanawake. Uandikishaji unaofuata katika rejista ya kijeshi pia ni wa hiari. Hakutakuwa na uhamasishaji wa wanawake, aliandika kwenye chaneli yake Telegram. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.